Mambo ya dunia hii mie amenichosha, siwezi kunyamaza, nikinyamaza yananichoma. Mambo ya dunia hii mie amenichosha, siwezi kunyamaza, nikinyamaza yananichoma. Mambo, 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 mambo mie amenichosha. Mambo, mambo, mambo mie amenichosha. Wakiingia kanisani wanahubiri na kuimba sana, wakitoka nje wanaanza kwenda na wake za watu. Mambo, mambo, mambo mie amenichosha. Mambo, mambo, mambo mie amenichosha. Haleluya. Mambo ya dunia hii ni magumu sana ukiwa huna Roho Mtakatifu wa Mungu ili apate kukuongoza. Na tusome katika kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi 1 mstari wa 24. Maandiko yanasema kwa ajili ya hayo Elohim aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Elohimu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele. Amen. Hivyo Elohimu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Hayo ni mambo yaliyoko duniani. Hao watu wanaabudu kiumbe, wanaabudu sita sita. Biblia inasema walijihesabia kuwa haki. Ukirudi kwenye huu mstari wa 22, Warumi 1:22 inasema wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, walipumbazika. Maana yake wakaubadili utukufu wa Elohimu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na vitu vitambaavyo. Watu wamebadili utukufu wa Mungu, jinsi Mungu alivyotuumba. Wanawake kwa wanawake wanawakiana tamaa. Biblia inasema wakabadili matumizi ya wanawake ya zamani alivyomuumba, wakawakiana tamaa wao kwa wao, wanaume vivyo wao kwa wao. Kwa nini? Maana walijihesabia kuwa wana hekima zaidi ya Mungu, wakajiona kwamba wao wanaelewa zaidi ya Mungu, wakajiona kwamba wao ndio wana akili zaidi ya Mungu. Ndiposa wanaume wakawakiana tamaa na wanawake wakawakiana tamaa. Leo hii dunia ya sasa, wasomi, watu waliosoma, wana madigrii, wana master, PhD, wamesoma mpaka mwisho, maprofesa, wameacha akili za Mungu, wameacha neno la Mungu linalokataza kuwakiana tamaa wanaume kwa wanaume. Hata majina mengine wameleta kisayansi, wanasema ni LGBTQ, lesbian, Ili lisiwe na ukakasi. Wakalifanya lile neno kuwa rahisi kulitaja, lesbian, LGBTQ, kwa sababu wanaona ni jambo rahisi, lakini maandiko yanasema waliacha akili za Mungu, Wakawakiana tamaa, wakajiona wenye haki. Biblia inasema Mungu akawaacha. Mungu amemwacha mwanadamu. Dunia imekuwa zaidi ya Sodoma na Gomora. Ni vile tunaishi kwa amani, ni vile tunaishi kwa neema, sio kwa amani. Tumevurugikiwa. Wachungaji hawataki kukemea hii dhambi kanisani. Vijana wetu wameharibika, wazazi wanalia, wengine wamepuuza. Kwa maana wafanye nini? Ni wakati wa kumkimbilia Yesu, ni wakati wa kumrudia Yesu. Saa zimeisha, wakati umeyoyoma. Kila mwenye hii tabia iache. Wanaume wengi wameacha pia ndoa zao, wakaenda kulelewa na wamama. Vijana nao wamekataa kufanya kazi, wanalelewa na wamama. Watu wamechanganyikiwa. People are confused. They are running crazy. Watu wameacha injili ya kweli. Watu wamemwacha Mungu wa kweli. Watu wamegeuza maandiko matakatifu wakayatafsiri kinyume. Watumishi wa Mungu wanasimama, hawahubiri ile kweli ya Mungu, wanabariki watu na angali dhambi zimejaa ndani ya makanisa. Watu hawataki kumsikiliza Mungu. Watu wanaogopa washirika wasikimbie. Ninataka nikuambie saa inakuja, na anasema naja upesi na ujira mkononi, kumlipa kila mtu kwa kazi aliyoifanya. Wanaume Mungu amewaumba kwa asili gani? Wanawake Mungu amewaumba kwa asili gani? Na ni nini mmekifanya mkawakiana tamaa, mkaacha ile asili Mungu aliyokuwa amewaumba nayo? Haleluya! Ujumbe huu ufikishe watu waache dhambi, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Maandiko yanatufundisha huko ugonjwa utakuja ambao watu watameza dawa na watapona. Tazameni jinsi magonjwa yamejaa, watu wanaumwa waponi, maana dhambi imekithiri, dhambi imekuwa nyingi. Watu hataki kuachana na dhambi, watu hataki kuachana na uovu. Uzinzi umekuwa mwingi, hakuna mtu mwenye woga, wameona kila kitu ni kawaida. Biblia inasema kwa maana mkikwisha kuharibu nanyi mtaharibiwa, maana mwili wangu ni hekalo takatifu la Roho Mtakatifu. Kama mwili wako ni hekalo takatifu la Mungu, ukikwisha kuliharibu nawe utaharibiwa. Rudi kwa Mungu, acha mambo hayo mara moja, acha, acha. Biblia inasema walipigwa kwa mawe, wanaume waliowakiana tamaa kwa wanaume walipigwa kwa mawe hata kufa. Hakuna maombi unaweza kumwombea huyo mtu, ni hadi aamue kuacha yeye mwenyewe. Tuma ujumbe, sambaza ujumbe, watu wamrudie Mungu, maana moto uko na watu watachomwa. Mungu awabariki.